Watu wengi wanakudanganya kila siku, wengine wanakucheka, kumbe wana sumu moyoni. Je, ungependa kujua siri ya kusoma mtu yoyote kwa haraka bila yeye kusema hata neno moja? Swali ni moja tu. Je, unaweza kumsoma mtu kabla hajakudanganya? Je, unaweza kujua mtu anakupenda au anakutumia? Anasema ukweli au anacheza akili? Hii si miujiza, ni sayansi, psychology, ni nguvu ya akili yako. Karibu kwenye makala hii itakayokufungua macho kuliko ulivyowahi kufikiria. Awali ya yote, usisahau kusubscribe na kutana notification ili uwe wa kwanza kupata madarasa yetu. Kusoma mtu ni kama kuwa na rada ya ukweli. Unaweza kujua nani ni mkweli, nani anajifanya, nani anakudharau kimoyomoyo. Ukiwa na hii ability, unakuwa mtu hatari sana duniani. Unakuwa haudanganyiki tena. Kusoma mtu si anasa, ni uhai. Wanaokucheka leo wanaweza kuwa wanaokuchimbia kaburi kesho. Katika mapenzi unaweza kupoteza miaka kwa mtu asiye na hisia na wewe, na katika biashara unaweza kushirikiana na tapeli kwa kutoona dalili za kwanza. Kusoma mtu ni kinga, ni silaha, ni njia ya kuishi kama mwerevu katika dunia hii ya kisanii. Sasa leo nakuletea mbinu kali za kusoma mtu kwa haraka unapokutana naye kwa mara ya kwanza. Swala la kwanza, unatumia lugha ya mwili. Wataalamu wanasema body language. Katika lugha ya mwili unaweza ukaangalia mikono, ameweka wapi, amevifunga mikono au yuko wazi. Mikono ikiwa imevuka kifuani, anaweza kuwa anajilinda. Swala lingine la kuzingatia, anakuangalia moja kwa moja au anatazama chini. Mtu akikutazama machoni moja kwa moja anaweza kuwa mkweli, lakini akitazama chini anaweza kuwa anaficha kitu fulani. Swala la mwisho katika body language, tunaangalia miguu imeelekezwa wapi. Miguu ikielekea mbali na wewe, roho yake imeshakwisha toka hapo. Mwili husema kile ambacho midomo haijasema. Fuatilia mikono, macho, miguu, ndipo siri ilipo. Jambo la pili ni mienendo midogo midogo isiyothibitika. Wataalamu wanasema micro expression. Kwenye micro expression tutakuwa swala la kwanza tunaangalia tabasamu la kweli versus tabasamu la bandia. Je, umewahi kuona mtu anatabasamu lakini macho yake hayacheki? Hicho ni kicheko cha uongo. Micro expression ni hisia zinazojitokeza kwenye uso kwa sekunde moja tu. Kushtuka kwa sekunde moja au kutanua macho ghafla, dalili ya mshangao au uoga. Mshangao, hasira, huzuni zikitokea ghafla bila mtu kujua, hapo ndipo huwa kweli. Ukiweza kuziona utaona kile mtu hakitaki ukione. Hizi ni kama glitches kwenye akili ya mtu, hujificha kwa sekunde moja tu, lakini zikikupita umepitwa na ukweli. Swala la tatu kubwa ni saikolojia ya maneno. Jinsi mtu anavyozungumza ni dirisha lake la akili yake. Anasema mimi au sisi, au mtu huyo anakimbilia kujitetea, au anazunguka majibu, au anakwambia moja kwa moja. Anazunguka sana, anajitetea sana, au anakasirika sana. Maneno yanafunika ukweli, lakini uchaguzi wa maneno huonyesha hofu ya mtu, tabia yake ya ndani na dhamira yake. Kwa hiyo ili kumsoma mtu lazima uzingatie jinsi mtu anavyozungumza, utapata dirisha lake la akili yake. Swala la nne, matendo yasiyoendana na maneno. Anasema sijali, lakini uso wake umejaa maumivu makali. Anasema niko sawa, lakini sauti imeshtuka. Anasema niko sawa, lakini sauti yake imeshuka. Hapo lazima uwe makini. Ukweli haujifichi, kutoka kupitia migongano kati ya maneno na hisia ya mtu. Swala la tano la kuzingatia ni uwezo wa kusoma mazingira yake. Yuko na nani? Anaonekana kujiamini au kuogopa? Amekaa wapi? Anakaa mbele au nyuma yako? Anaonekana kujitenga au kujaribu kutawala? Lazima uzingatie vitu vitatu vikubwa. Watu hubadilika kulingana na mazingira. Soma mazingira, utamjua mtu kabla hajasema lolote. Swala la sita, maswali yenye lengo kubwa. Wataalamu wanasema probing question. Uliza swali la kawaida, chunguza jibu lisilo la kawaida. Mfano, uko bize sana siku hizi. Akijibu kwa hasira au tetezi, kuna jambo linafichwa. Watu hukimbilia kujilinda wanapohisi wamegundulika. Hiyo ndio tell sign yako. Swala la saba ni hisia ya ndani. Wakati mwingine akili yako hutambua red flag kabla hujaelewa ni nini kinatokea. Siri ni kuamini hisia ya ndani, kisha kuthibitisha kwa mantiki. Akili yako ya ndani imejifunza dunia kwa miaka yote, sasa isikilize. Ukijua kusoma mwili, kugundua micro expression, kuelewa maneno, kutambua migongano ya kauli, kutumia mazingira, kuuliza maswali sahihi na kuamini hisia yako, unaweza kusoma mtu yoyote, kila mmoja, kila wakati. Epuka matapeli, zijue sign za kumsoma mtu mapema sana.